Hello, mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya graphic designing. Na leo nilitaka nikufundishe hii idea ambayo tunaita double exposure, lakini wengine wanaita photo manipulation, namna ambavyo unaweza ukatumia picha nyingi ukazimix pamoja ili kuweza kupata idea moja. Mara nyingi idea hii huwa inatumika sana kwenye kutengeneza cover za vitabu, cover za mziki, cover za filamu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukiambiwa utengeneze cover ya kitabu, cover ya mziki, idea yako ya kwanza ifikirie kutumia hii double exposure au manipulation, photo manipulation, sawa? Kwa hiyo twende tuka design hii cover yetu mwanzo mwisho ili upate kufahamu ni vitu gani ambavyo nimeweza kuvitumia ili upate kutumia kwenye kazi zako mbalimbali, au pengine unaweza ukawa umejifunza kwa namna moja au nyingine. Hatua ya kwanza kabisa nitaenda kufungua dokumenti yangu. Nishafungua dokumenti yangu hapa. Hatua inayofuata nakuja kuweka picha, nakuja kuplace picha, nakuja kuplace picha. Nafikiri kila mmoja anajua namna gani ya kuweza kuplace picha. Nitakuja kuplace picha yangu hii hapo kama unaweza kuona. Nitaikuza hiyo picha yangu ipate kufiti eneo la document yangu hapo. Nikisha ikuza hiyo picha yangu, nitakuja kuziduplicate. Nitaduplicate ziwe mbili. Nitaduplicate hapa. Zitakuwa ziko mbili tayari. Hii picha ya juu nitaizima, picha ya chini hii nitakuja kuiselect kisha nitapunguzia opacity. Nafikiri unaona, nitapunguzia opacity mpaka mithili ya sehemu ya mpaka natumia 14. Kwa hiyo nimepunguza opacity kwa kiwango cha 14. Natumia asilimia 14 hapa, sawa? Baada ya hapo, hii picha ambayo nimepunguza opacity nitakuja kuiwekea Gaussian blur. Nitakuja kuiwekea Gaussian blur ili ipate, nitatumia Gaussian blur ya 3. Nitatumia Gaussian blur ya 3, nitatumia 3.4 hivi. 3.4, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kuplace picha yangu, picha ambayo nataka niitumie. Sawa? Picha nilishaikata tayari, nafikiri picha yangu hii hapa. Kwa nitaibeba tu, nitakuja kuitupia huku. Then nitairesize kwa sababu imekuwa kubwa sana. Nitairesize kwa kiwango ambacho nitakachokuwa nakihitaji. Kwa nitairesize hapa, nafikiri kila mmoja anafahamu hizo hatua ambazo nazitumia mimi. Kwa nitairesize kwa kiwango ambacho mimi naihitaji. Au kama nimeenda haraka sana, basi hakikisha video yako unairudisha nyuma, unaangalia kipande kilichokuwa nyuma, then unaendelea mbele ili usisahau. Nikisha weka picha yangu hapa, sawa? Nikisha apply picha yangu au nikisha place picha yangu hapa, nilishaikata tayari. Nafikiri nilikuwa nimeshaikata huku, kwa nimekuja kuichukua tu, nimekuja kuiweka huku kwangu. Umeelewa? Wewe kama utakuwa na picha yako utaikata then utaiplace hapa. Baada ya hapo, hii picha yangu ambayo picha yoyote ukiwa ume remove background inakuwa na hii mask. Kwa hiyo hii mask hatuitaki. Tuta right click hapa kwenye ile layer, alafu tutakuja kuconvert to smart object ili picha na mask ipate kujimaji pamoja. Kwa hiyo utakuja utabonyeza convert to smart object ili mask yetu sasa hivi haipo. Baada ya hapo utakachokifanya, nisikize kwa makini. Nitakuja hapa kwenye hii layer yetu ya kwanza ya picha ambayo tulikuwa tumeizima, hii hapa. Tutai turn on. Tukisha turn on, tutakuja ku clip mask. Maana yake hiyo picha i clip mask iingie ndani ya huyu picha ya huyu mtu au huyu mwanamke. Kwa uta right click hapa, utakuja kubonyeza create clipping mask. Picha yetu itakuwa imeingia ndani au imeingia kwenye mwili wa yule mwanamke. Sio, umeelewa mpaka hapo? Baada ya hapo utakachokifanya, tunakuja kufuta au tunakuja kuiresize hii picha ya ndani ili tupate sehemu ambazo tunataka zionekane. Nitairesize kidogo hivi, then nitaisogeza hivi ili huyu mwanamke pia apate kuonekana kwa ndani hapa kama hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya, utakuja kwenye picha yako hii ambayo umeclip mask hapa, sawa? Hii picha ambayo umeclip mask, utakuja kuwekea mask. Wekea mask. Nimewekea mask. Hii mask itanisaidia mimi kuja ninachokifanya, hii mask kazi yake nini? Kuna eneo ambalo la picha yetu ya chini ipate kuonekana. Kwa hiyo nikishaweka mask, nitakuja kuchukua brush. Nitakuja kuchukua brush. Hakikisha hapa chini rangi ya juu inakuwa nyeusi, chini inakuwa nyeupe. Baada ya hapo njoo upaint kufuta eneo ambalo nataka lionekane. Hivyo mpaka kama hivyo, umeelewa? Kwa Kwa nimefuta eneo ambalo nataka lionekane. Nafikiri utakuwa umenielewa hatua ambazo nimezitumia hapa. Ni very simple. Kwa hiyo picha yako ikiwa chini, ile picha ya juu ambayo umeclip mask ndio unakuja kuwekea mask. Ukishawekea mask, utaselect sehemu ya kibox, sehemu ya mask, then utachukua brush yako. Ukishachukua brush, utafuta eneo ambalo unataka picha yako ili ionekane. Yani eneo dogo ambalo unataka picha yako ionekane. Sisi tutaka ionekane sehemu ya usoni tu hapa. Ndio maana tumefuta hapa, kwa hiyo eneo la usoni linaonekana. Sio, unanielewa vizuri? Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja ku create new layer. Nikisha create new layer, then nitakuja kuchukua rectangle tool. Nitakuja kuchukua rectangle tool, nitachora rectangle yangu hivi. Nitachora hivi. Hakikisha iko rangi nyeusi kwenye hiyo rectangle yako. Baada ya hapo utakuja kwenye hii rectangle yako, layer ya rectangle, uta add mask tena. Ukisha add mask utaiweka pembeni. Kisha utakuja sehemu ulipo, sehemu au utakuja kuchukua tool inaitwa gradient tool, hii hapa, utafanya hivi. Baada ya hapo nafikiri kila mmoja anafahamu namna gani ya kuweza kutumia gradient tool. Sawa? Baada ya hapo utakuja juu kabisa huku sehemu ya filter, utakuja hii sehemu imeandikwa pixelate, hii hapa pixelate, then utakuja kuselect au utakuja kubonyeza mezzo tint hapa. Ukishabonyeza mezzo tint, utakuja hapa type, utakuja kuchagua long lines. Baada ya hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utakuja tena hapa kwenye hii layer yako ya rectangle uliyochora, uta right click, utakuja kusema convert to smart object hapa. Baada ya hapo utakachokifanya utabonyeza tu control T, then utairotate hivi pap mpaka hapa, utakuza huku pembeni, utakuza huku pembeni, then baada ya hapo utakuja kubonyeza tiki huku juu ku apply. Kisha utakachokifanya utakuja kwenye hii layer yako ya hii rectangle, utakuja hapa sehemu ya blend mode, utabonyeza, utakuja kuchagua soft light. Ukishachagua soft light, baada ya hapo utahakikisha hii rectangle yako una clip mask, uta right click, utai clip mask iingie ndani ya hii picha. Uta clip mask hapa. Kwa utakuja utabonyeza clipping mask. Unaona, kwa itakuwa ile rectangle yako itakuwa ndani ya ile picha yako hivi. Baada ya hapo unaweza ukaja kufanya setting chache. Kwa mfano, unaweza ukaja hapa kwenye hii picha ya huyu mdada, nitasogeza kwa chini kidogo picha ya huyu mdada. Unaweza ukaweka effect, kwa mfano ukaweka effect kama black and white. Utaweka effect ya black and white hapo. Umeona? Utaweka effect ya black and white. Baada ya hapo utakuja kuweka effect nyingine, let's say kwamba nitaweka kwa mfano nitaweka nitakuja nitaweka labda nitaweka hii hapa bright and contrast. Utaongeza bright and contrast yako, utaiongeza hapa, unaweza ukaiongeza hivi, ukafanya ing'ae zaidi, ukafanya setting zako hapa vizuri hivi, umeweza kuona. Baada ya hapo unaweza ukasema niongeze kitu gani kingine ambacho kitaleta muonekano mzuri. Nafikiri na vinatosha. Vinatosha. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo niliweza kufanya. Niliweza kutumia hii double exposure effect, au ndivyo ambavyo mara nyingi double exposure inafanyika kwenye ukiwa unataka kutengeneza cover ya mziki au cover ya aina yoyote ile. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo sana sana unakuwa unatumia sana mask, brush pamoja blending mode. Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvitumia sana sana sana. Kwa hiyo hapo utakuwa unaweka tu vizuri hivi, una position vizuri. Ukitaka kupunguza opacity, labda unaona imekuwa inaonekana sana, unaweza kupunguza opacity yake hivyo ionekane kwa mbali. Utapata kitu kama hiki hapa. Ndio kitu ambacho niliweza kukitumia na kufanya kazi yangu vizuri kabisa. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana. Karibu tena next time. Bye bye.